Hands together and welcome Prophetess Pastor Annie Kamau in Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Ngemi na nderemo. Hallelujah. Thank you, Lord. Blessed is your holy name, our Father, for a time like this. Yes, yes, yes.
Haleluya. Tumetoka na mahali tumefika ni nani? Na ndio mwimbaji wa Kikuyu akasema, tumĩte kũraya twĩkinya ti ũndũ wa hinya witũ, si ndio? I think kila mtu anaweza sema hivyo. Mahali umetoka, mahali nimetoka, mahali tulipo, hata siku ya leo ni Jehova. Haleluya. Basi mnaweza mkaketi, tunamshukuru Bwana. Niseme what a day, what an hour, what a meeting that the Lord has made for us. Wow. This is just a beginning, man. Just a beginning. Na kila kitu kizuri kina mwanzo. I'm telling you, come next year. Come such a time like, hamtaamini. Hamtaamini. Hatutatoshea hapa. Tutakuwa stadium. Na itakuwa imeisha. Na watatupea by force. In Jesus' name. Hallelujah. Basi kwa majina, mwenye anijui ameambiwa Ann Kamau, mama wa Presbyter Isaac Kamau, ambaye hayuko leo, hayuko nasi, yuko India, amekuwa India karibu mwezi mzima, na ndio nimemsimamia. This is the beginning. I can give a testimony. When we started, when we are here celebrating 40 years, me I can testify ile mambo imeanza kutendeka. Kwa sababu tulipokuja kwa pamoja, Mungu alianza kufanya mambo na njia mpya. Akaturudisha magomano-inĩ ma njĩra. Mahali tulipoteza, Mungu akaturudisha. Na wale ambao wanazingatia na kufuata, things are happening. Hata Presbyter kuwa India for that time, na Mungu kumrudisha mahali alipoanzia. The first visit kwenye alienda mara ya kwanza, huko ndio Mungu alikuwa amemrudisha. Watu wa huko wakaamka wamjui, they heard of his name na wakaanza kumtafuta. So these are different people, hawajui, hawakujuana, lakini kwa ajili Mungu anafanya kitu kipya. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi leo, hebu niwaulize swali. Kwa ajili mimi kusoma nitasoma kenye nimeandika. Tell me kutoka kwa nini yako. Kama Presbyter Campbell alikuwa siku ya leo, can you guess angetuhubiria nini? Presbyter Campbell was around. I thank God I'm preaching his message. God, I thank you. I thank you, I'm preaching his message. Yenye angehubiri kwa hii kongamano leo kama angekuwa. Na kenye angehubiri leo nimeandika, na hiyo jina nikisema vibaya mnanionyesha. Access haya and highway of righteousness. Acceleration and the highway of righteousness. Hiyo ndio angetuhubiria leo. Hangetuhubiria vile mtapata pesa. Hangetuhubiria vile utakavyofanya ndio ukue aje. Wengine watahubiri, lakini yeye angetufundisha acceleration and highway of righteousness and holiness. Amen. Hebu tuende Isaiah 35. Haya, hebu tusome kwa pamoja. There will be a highway. Haya, there will be a highway called the Holy Road. There will be a highway and it will be called a holy road. Acceleration hii tunaambiwa na pastor na Presbyter Gitau akasema kuongeza maspeed ama moto haikuwi kwa barabara kama hapa, inawekagwa kwa highway. Wenye tumefanikiwa pengine tumeenda ng'ambo, tunajua barabara Kenya hata hakuna highway. Enda za ng'ambo uzione vile ziko, na kila lane ina kazi yake. Kuna ile lane ya ku accelerate, na ukitembea katika hiyo lane uende polepole utashikwa, kwa sababu unaleta shida. Sasa tunaingia katika ile lane ya speed, hiyo ndio tunaingishwa. Na hii road ambayo tunaingishwa ina sheria. Sema ina sheria ambazo lazima zifanye nini? Zifuatwe. Praise the Lord. Na hii sheria inarudishwa na nani? The death of our Lord Jesus Christ. When he died on the cross, when he gave his life for us, when he paid all the debts for us, hapo ndipo barabara ilipoanza kutengenezwa yetu ya wokovu. Na barabara aliyotengeneza is a holy road. Praise the Lord. Na ndio sababu acceleration inapokuja kwa hii highway, because it's a highway, there are things ambazo inaweza fanyika when we go in this highway. Uende kwa njia ambayo haiambatani, you cause accident to others. Unaweza ua watu. Tumeambiwa kuna accident imefanyika hapa, mtu aliaccelerate tu matatu amepiga watu. Kwa sababu katika barabara kuna sheria za kufuatwa. Kama unaenda polepole, nenda kwa barabara kwa ile lane ya polepole. Kama ni ile ya ambulances na ile ya manainaini, huku sijua kuna manainaini sizionagi, ziliisha. Kuna barabara ya ambulance na kuna barabara ya polisi. Yewe huwezi pita hiyo, hiyo ni ya emergencies. Lakini sasa unaona kuna mchanganyiko. Kenya ni mchanganyiko. Nini hiyo inaitwa ambulance? Unaisikiaga nyuma yako ikisema bo, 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 na zimejaa. Sasa madriver wanakuwa confused. Utaenda pande hii, utaenda pande hii. This holy road has no confusion. Praise the Lord. Because it's the road ambayo mwanzilishi wake is Jesus. Na hii highway, hii acceleration ni highway. Kwa ajili kazi inafanyika kwa highway. Hiyo acceleration. Haya, twende. There will be a highway called the Holy Road. No one rude or rebellious is permitted in this road. Hallelujah. Vichwa ngumu. Tuliambiwa kuna watu vichwa ngumu in this highway. Hii tuko ndani kwa hii mkutano. Presbyter Kambo anasema akiwa mbinguni, Holy Spirit. Message yake inazidishwa na Pastor Ann. No one rude or rebellious is permitted on that road. Wewe kama you are rude, wewe utatuua. Kama wewe ni rebellious, you are not permitted in this highway. The highway is permitted for the people who follow the instruction. It is for God's people exclusively. Impossible to get lost on this road. Not even fools can get lost on it. Hii barabara ni yetu sisi yote.
Na tumeitwa kama Wakristo. Na Biblia inasema kwa hii barabara hata mjinga ona kirimo gĩtingĩũra. Hii mafundisho ama hii acceleration, hii mkutano tulipewa hii, hakuna hata mjinga anaweza potea, kwa sababu highway iko wazi, unaweza ona kule mwisho. Na hii highway ndio inatufikisha mbinguni. Praise the Lord. Na lazima kila kitu tujifue kwa ajili tayari Yesu ametufanyia. God is announcing that there is a spiritual system and a divine pathway, not man-made, but ordained by God. Hii barabara si ya mtu, imewekwa na nani? Na Mungu. Na ndio Mungu akaweka ndani ya mtumishi wa Mungu ili kuweza kutusaidia kutembelea katika hii barabara. Lakini sasa tumefika peak, tunaweka maspeed. Hakuna vile tulilegea huko nyuma, tulitembelea barabara lane 1 ya wazee. Amerika wazee wa miaka kutoka 50 ma 60 huko wanahesabiwa ni wazee, wana lane yao kwa ajili wanaenda pole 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 pole, and they cannot cause accident. Sasa sisi tulikuwa madhati, lakini tulijingisha barabara ya wazee ya 60. Sasa Mungu anatutoa tuingie barabara ya kwenda ni kwenda. Praise the Lord. But there is a system ya vile itakavyofuatwa. Praise the Lord. The highway of holiness, one, haikuwagi crowded, haikuwagi na highway, haikuwagi na ile imejaa watu, hakuna jam. Ndio hiyo, hakuna jam. Kwa hivyo kama tunaweza fuata vizuri hii barabara, the highway hii tulianzishwa hii, haina na jam. Na hakuna kama sasa, si nimeona kila mhubiri ako na mahali pake, tunapata nafasi ya kuhubiri, hakuna na jam, na tuko wengi na tumepewa. Ni kwa sababu tuko kwa highway na iko na acceleration, lakini hakuna kwa ajili watu wanaenda, wanaenda, tukienda hakuna jam. So it's better we come to this highway. Tutaweza kutembea bila kuwa na jam. Praise the Lord. Na hii barabara ujue is not casual. Hii tu barabara tu huku katikati utakuta mtu anaendaka tu kwa ajili hakuna polisi. Unajua Kenya watu wanaogopa tu polisi. Wanaogopa nani? Polisi. Utafanya makosa, unaogopa dunia hii tu ni polisi. Kwa hivyo huku kwa ajili hakuna polisi utafanya chochote. Hiyo barabara highway is not casual. You cannot just do what you want to do. You have to follow the system. You have to follow the order. You have to follow as the word tells you of how to do it. Na hii barabara si ya watu ambao they compromise of anything. Tumeamua. Tumeingia. Next time, me I pray that you have our regional move ons kama kitambo. Hey! We are not going to compromise. Our God is able in this highway. We are not going to compromise. Unaona watu wengine waezi, watu nani sisi? We compromise. Tunaenda za mikutano za wenyewe, tuko huko. Kwanza ndio uko huko. Wewe ndio unajua na yako huwezi kuja. You are compromising. But we are saying in this highway now, we are not going to compromise. Watu watakuja kwa yetu in Jesus name. Ama namna gani? Because we have made a decision na tumeingia kwa highway na tumeondoa rudeness na rebellion. Kwa sababu shida ni rudeness na rebellion. The unclean shall not pass over it means what? Eh? Si watu wote ambao wameokoka wanatembelea hii barabara. Hata wakati ilikuwa inaambiwa ilijulikana si wote, lakini sisi ambao watoto tumeanza, wale watoto wa kitambo, todo kuna kuweka na wale mafirstborn. Mafirstborn ndio hao unaona wakihubiri huku. Oh, ma specialist ndio mafirstborn. Mafirstborn wakishika rada, hata sisi tumeshika wakitembea kwa haya na sisi tunatembea wapi?
Hao ndio wanatuondoaga kwa njia. Wakidrift tunajikuta na sisi tumedrift. Lakini uzuri wa mambo, Mungu anajua. Aliwashika akawarudisha. Sasa ndio ma specialist. Na hao sasa ndio tunafuata. So we are not going to drift in the name of. Na wewe ukiona wakidrift usiwafuate. Wacha mtu mwenye na drift ni athiĩ ika. Aende wapi? Unaona amepiga kona, unasema ni ahura. Unasimama unamcheki. Unaona anaenda wapi? Wewe unarudi tu mos mos pole pole, simfuati. Ulifuata kwa siku nyingi na ukiangalia wewe ndiye hasara. Foundation, sasa hapo niko kwa foundation. Hii the unclean hawezi kuwa pale. The unclean cannot pass up over it. Not every believer is walking in it. Every church, sisi zote kanisa Nakuru region, we are qualified to be in this highway. Kwa ajili ilianziwa na baba yetu, na ndiye anatuambia gear 1, gear 2. Mimi naona tuko gear 5 sasa. Sema gear 5. Ndio tuko zote hapa. Na wahubiri hata wametulia. Ukiwaangalia haki wametulia, hawana na ile, hawana maharaka. Kwa ajili wametulizwa. Ni Mungu, sema ni Jehova. Hey. There are people here. You are saved, you are in this highway, lakini ulistuck mahali moja. Ndiyo tumekuwa tukiambiwa in this road there are bumps. Sema iko na bump. Lakini zile bump tulikuwa nazo, nashukuru kwa kila kitu niliandika hapa kishajibiwa. Nikajua hii message ilikuwa ya ukweli. Hizi bumps, we are not going to be stuck again in Jesus' name. Kuna bumps. Mimi nasema, mimi nataka kuiongea past. Mimi nataka nilikuwa kwa bump, mimi niliruka. Na siko pale nilikuwa. Si ndio? Zile bump zilikuwa past. But now those bumps, hata kama kuna zingine zitaweza kuja, haziwezi kutustakisha. Haya. Nataka kuwapea, lakini nataka kuwaonyesha. Tutajuaje kabisa this time tumeingia that divine acceleration that our daddy started? Tutajuaje? Ni wakati kama sasa, tangu nikuje jana, you can sense in the spirit that our spirit are together. Si ndio? Unasikia roho zetu zimeshikanishwa, ya kwamba unaangalia mtu unampenda bure tu. Kuna vile nilikuwa nakuona mshero nasikia. But do you know this time, when I look at you people, you can testify with me. Hauna na kitu ndani ya roho yako. Na kama uko nayo, you have a problem. Ni kuonyesha tumeshika laini. Tuko katika highway of acceleration. Ya pili, doors are open. God is opening the doors that everybody, unasikia unataka kuwa kwa mkutano, unataka kusikiza. Sio ni watu wakifanya ile ya kutoka toka, kutoka toka, kutoka toka, kutoka toka, watu wametulia. Kwa sababu Mungu amefungua mlango ya kwamba anatuletea kile ambacho ni chetu, ambacho is a divinely. Haya, ya pili, tunaangalia, tunaona, if you look at people or when you think of yourself, the battles today from when we started yesterday, the battles are reduced. Do you know hata kuna mwenye anakumbuka shida alikuwa nayo hapa? Hukumbuki? Praise the Lord.
Hiyo ni kuonyesha tumeingia kiwango kingine, acceleration of healing and anointing and blessings and power. Haya, clarity. Hii ilikuwa ni kwamba mtajua ya kwamba kuna kitu kipya kimekuja. And remember, I'm not preaching my message. Mtaanza kuona clarity. The word that been spoken here zinakuja na hiyo clarity ya kwamba mpaka mjinga, hata even a fool ana understand. Inakuja kiwango ya kwamba sasa nimerudi kwa Bible. Si nimerudi kwa Bible. Even fools cannot get lost. Even fool will understand. Kwa ajili vile zinaletwa, every person who is giving these words analeta na clarity. Woo! Eh? Mpaka uliambia ukienda mbinguni usikie huu, ujue huko ndio kwenyu ufuate. Useme huko ndio ninaenda. Hiyo ni clarity. Hautaanza kusema nenako, nenako. Already ushapewa njia. Unasema huko ndio kwetu. Praise the Lord. And the results multiply. Today we have multiplied. Tomorrow will be multiplication ingine. We are being multiplied each and every day. Neno linakuja na multiplication fulani kuonyeshana tuko katika acceleration lane. Praise the Lord. Nikimalizia ni Amos 3, na nimeandika Amos 3:13. Results will multiply. No more knock out. No more. Jana tulifundishwa hapa mambo ya wrestling na mangumi. Mtu anagongwa, anagongwa, anakuwa knock out. Sasa anatolewa, hakuna kunokiwa tena in Jesus name. We wrestle with power of darkness and principality, bringing down and knocking them down. Tunawapea ma knockout. Praise the Lord. Even the preachers, sisi yote enyewe tumenokiwa. Hey. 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 Hallelujah. Praise the Lord. Sasa not ile knock ya devil, Holy Ghost anafanya tuletwe, tutulie. Hakuna mhubiri ako na haraka, na wana wahubiri wana mihango ka meeting si yao, hawatuliagi. Nikaa tunataka nyinyi mtulie yetu, lakini sisi hatujui kutulia. Lakini this time tumetulizwa. Hiyo ni kuonyeshana tuko on the highway of acceleration. Hakuna mchezo, ni kwenda. Leo namaliza because I've written. Hii kurecover all nilikuwa nimeandika. Imagine hii yote ilisomwa, mimi nilikuwa nimeandika. Hizo nasema kuna mtu alihubiri mambo ya recover all. Mimi nilikuwa nimeshaandika. Kwa hiyo nimewaambia clarity ya mambo. Those are the things you are recovering. Nilikuwa nimeandika foundation na death of Christ nilikuwa imeambiwa. Sasa nikimalizia, mimi namaliza. Tuka. Lakini ujumbe ni hii. Sasa niko na prophetic word nimalize. A prophetic word for you. Kwa sababu mmekubali kuingia kwa highway of ambayo sasa ni ya hiyo ya kwenda kwenda bila kusimama. Today marks a shift. Today there is a shift ambayo Mungu anafanya today. Si leo ati sasa nimesimama hapa season hii wakati hapa tuko.
There is a mark of a shift. Things are going to change. God making a shift. Sasa Mungu anasema anawatoa kwa delay. Kwa highway of acceleration there is no delay. Tukienda airport tunaingilia pale panaitwa aje? Kuna lingana umepita wapi? Ile barabara ya kwenda straight straight inaitwa aje? Expressway. Sasa sisi we are on the expressway. Hallelujah. Tuko kwa expressway. Kuanzia leo. Na nakwambia usidrift. Let us pursue. Let us overtake and recover all. This meeting is our meeting. The other presbytery will be coming and joining us in Jesus' name. Ile uwanja wa stadium ile, ngoja kuishe next year. Unasikia ati next year tunaingia speed. No more confusion. No more. Mimi ni wa Saulu. Kunaambia kwa hivyo. Mimi ni wa Paul. Paulo. Mimi ni wa those confusion, I bind them, I cast them down, I knock them down in the name of Jesus Christ. We are all the children of the house. Nakuru region, we are one. Brothers and sisters. Usiseme ule ni wako Ithaka, Ithaka no. Hata Ithaka amezaliwa. Ucio ni wako Gitau, Gitau nini? Hapa ni kwetu. Hapa ni kwetu. Hii yote ni yetu. Mimi hata nikitaka kuja kulala hapa na nikuje na mattress na niweke hapa ni gwitũ. No confusion. This is the work of God. No more struggle. It is supernatural movement. Sema supernatural movement. Hii ni supernatural movement. The movement that we have started today is supernatural. And if it's supernatural movement and the acceleration imewekwa, utapitwa ukikaa mbaya. We, twende kama tume orderly, sema orderly. Tukiongozwa na ma specialist na sisi tunafua, lakini tukiona specialist amefanya hivi, sisi hatuendi, tunaendelea na safari. Nikimalizia, the highway is already built. It's not being built today. When it was conceived, mtoto hakuwa mtoto wakati alizaliwa. Alipoingia akadunga katika tumbo ya mama yake na akaanza kukua, alikuwa ikafika wakati wa kuzaliwa. Na alipozaliwa sasa ni kuendelea, akikua sasa ndio aende akue Kenya anatakikana kuwa. So already the highway is built when it was conceived, na ikatolewa katika miaka imeenda, sinaenda ikimachua, na ndio tumefika hapa sasa ni kwenda. Praise the Lord. Na ma struggles na manini zinaondolewa so that we can accomplish the purpose and the plan that God had for us. Acceleration is already available. Tutafuti siko haulizi sasa ni lane gani ya kuaccelerate. Already tuko kwa lane. Already tuko. Sasa ni kuweka gear na kuendelea. No more murmuring, no more complaining, no back, hakuna ile kurudi nyuma. Sasa ni kwenda. Mimi nataka Mungu aturudishe ile Chrisco. Watu walipenda, watu walitamani.
And that was the desire of our Father in the name of Jesus. Some of the delay yenye tumepata kwa barabara is not because Mungu alilete jam tuchelewe. It is because tulishika lane mbaya. But now we are coming back to our lane. Na maandishi yangu ikaishia hapo. Praise the Lord.